CIFCA pia atakuja kutuzungumzia hapa.
Na address yetu is CIFCA's keynote speech during the TAMPRO Youth Forum on today's 27th of March 2022, here where we are at Golden Tower in Dar es Salaam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. With the hope and sincere hope that we had our guest of honor here, that would like to greet the honorable guest of honor, first thanking him to be here. Personally, I'm delighted for this opportunity to represent the Center for Islamic Finance, Compliance and Advice in this auspicious conference that aims to unlock the potentials available for the youth in Tanzania towards dealing or overcoming a challenge of being unemployed. CIFCA, Center for Islamic Finance, Compliance and Advice, is a body that is established and is working in Tanzania as a think tank in promoting and advocating Islamic finance. In short, we'll say halal finance for halal investments. Dear guest of honor, please allow me to convey to you our sincere gratitude and the greetings from our chairman, Mr. Arif Nahad, who, by being outside Tanzania, could not attend this important event. Likewise, with me, I carry the well wishes from other CIFCA leaders and the members to this important gathering. Honorable guest of honor, as the theme of today's conference points towards addressing the employability challenges among youth in Tanzania, we at CIFCA, being a think tank on Islamic finance that focuses in providing advice on halal financing for halal investments, are today highly delighted to put forward the financing opportunities for youth towards self-employment. As you'll see where we are going with this conference, we are addressing the issue of unemployment. And as we will explain later, to many, employment basically means being hired. But today's conference aims to put into youth's mind that employment does not necessarily mean being hired or paid with someone else. It will also include self-employment. Now at CIFCA, we have come with a theme to show what self-financing one can have towards being self-employed. Dear honorable guests and all our participants, as far as youth's employment is concerned, one cannot speak of it without addressing the fundamental issues of youth's employment. If we talk of youth empowerment, we should necessarily deal with the issue of employment. Now, according to the International Labour Organization, ILO paper titled United Nations Joint Program of Youth Employment in Tanzania, youth employment challenges manifest themselves in the form of four factors.
Karibisha sasa mwenyekiti wa TAMPRO kwa ajili ya kumkaribisha waziri. Mimi ningependa, with the exception of only these two tables, sisi wengine wote tusimame and then we just stretch a bit wakati waziri anazungumza, tuwe tuko hadhir. Nafikiri kidogo vile vifungua kinywa na nini vishaanza kuingia mbavuni, kwa hivyo tumenyong'onyea kidogo. So chap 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 chap, tuenuke kidogo, tuenuke kidogo, and then you just do like you're jogging, something like that. You just stretch your hands. Ehe, ili waziri akizungumza maneno yaingie vizuri, si ndio? Haya, tunapasha sasa, tunapasha, tunapiga mara tatu tu, si ndio? Okay, when I say go, we go once. Go. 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 Vijana wa waziri, tunashukuru sana, ketini. Kwa heshima na taadhima, naomba nimlete kwenu mwenyekiti wa Tanzania Muslim Professionals Organization. Karibu sana Dr. Mrisho, karibu sana katika podium ili uweze kutupa mawili matatu and then utukaribishie waziri on the stage.
Mgeni rasmi, tunafahamu ratiba zako jinsi zilivyokuwa zinabana, na labda kwa msiofahamu tu ni kwamba mgeni rasmi kesho anatakiwa kuwasilisha taarifa yake sehemu nyingine huko, lakini ametupa heshima hii ya kuja kushirikiana nasi pamoja na majukumu mengi aliyokuwa nayo. Sasa ndugu mgeni rasmi, mimi nafasi niliyopewa sio ya kutoa mada, ni ya kukukaribisha. Lakini kama mwenyekiti wa taasisi nitapenda niseme mambo machache kabla ya kukaribisha ndugu mgeni rasmi, ambayo pia yanaweza akasaidia katika mazungumzo yako. Mgeni rasmi wetu hapa atakapokuja kuongea, ingawa hata kama atakuwa kaandika hotuba, lakini anapozungumza huwa ana mengi sana anazungumza nje hata yale aliyoandika katika hotuba. Tulimwalika mwaka 2018 pale Lamada Hoteli, atakuwa anakumbuka. Baadhi ya vijana waliozungumza nao siku ile, mheshimiwa mgeni rasmi wako hapa. Sasa ndugu mgeni rasmi, kama alivyoeleza katibu mkuu na walioeleza waliotangulia, ni kwamba ni kweli tuna changamoto kubwa mbili. Tuna changamoto kubwa mbili. Tuna changamoto ya watu kupata ajira na tuna changamoto ya kuajirika. Tuna tatizo la ajira na tuna tatizo la kuajirika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa mpangilio wa mazungumzo yetu ya leo na hii series za mafunzo kwa vijana, leo tumekusudia zaidi kuzungumzia swala la kuajirika. Mimi ni mtumishi wa umma, mtumishi wa serikali, nafahamu jinsi tunavyofanya kazi, na tumesema leo tutazungumzia kuajirika tu zaidi, alafu ile eneo la pili litakuwa na siku yake. Naomba nimkaribishe ndugu mgeni rasmi aje kuzungumza na washiriki wote waliohudhuria katika shughuli hii, na kwa itifaki alikuwa ameniomba MC anasema naomba tusimame wote kwanza. Karibu sana.
Jamani, tukae kidogo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Dr. Mrisho ambaye ndio mwenyekiti wetu TAMPRO, naomba nitambue uwepo wa SG wetu ambao umefanya kazi kubwa kutupitisha ya TAMPRO ni nini, maksudio yake. Lakini naomba nitambue uwepo wa waasisi wetu, mwenyekiti wetu, muasisi wa TAMPRO, lakini viongozi mbalimbali na hasa watu wa mada, mashehe wetu, wazee wetu. Na nishukuru sana ile mada na mimi nimeikuta ni mada nzuri sana. Nadhani vijana wenzangu, japokuwa pia hii system mwanzo ilikuwa haijakamilika, lakini somo lilikuwa zuri sana sana sana, na nilitamani sana ile sauti ingekuwa inasikika mpaka kule nyuma, maana ile ilikuwa ni shule kubwa sana, na tunaomba ingewezekana kama ingekuwa recorded au kama ina script yake kabisa, vijana hawa wakiweza kuipata itawasaidia sana. Ile ilikuwa ni shule pana, ni lecture kubwa sana. Mwezeshaji wetu, nishukuru sana kakangu kwa kazi kubwa anayofanya. Vijana wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Ndugu zangu, kwanza naomba kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametuwezesha tumeweza kukutana siku hii yetu ya leo ya tarehe 27
Kwa ajili ya kukutanisha vijana mbalimbali, lakini licha ya malengo mengi sana ya tukio letu hili la leo ni kubwa zaidi, vile vile kutakuwa na uzinduzi wa Ajira Portal ambayo TAMPRO imeona ni vyema kuwawezesha vijana wetu waweze kupata ukaribu wa kuaccess information mbalimbali na kushare taarifa zao kwa makampuni mbalimbali ambao mwisho wa siku kwa ajili ya kupata fursa za ajira. Niwashukuru sana wawezeshaji. Tumerejea mada yetu ya kwanza ambayo ilitoka hapa, naamini na mada nyingi zitakuja hapa zitasaidia kutujenga sisi vijana. Na hii niwashukuru kwa kunipa fursa hii kuongea mapema, kwa sababu kesho na kamati ya katiba na sheria tukipitisha fungu linalohusu masuala ya muungano kwa ajili ya bajeti yetu. Nishukuru sana mwenyekiti na timu yenu kunipa fursa kuongea mapema, ili mradi baadaye mada zingine ziendelee, nami baadaye mniruhusu kwa ajili ya kwenda kuwahi Dodoma leo hii kwa ajili ya maandalizi ya mkutano mkubwa wa kesho na kamati ya Bunge. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema haya sasa niko tayari kwa ajenda ya uzinduzi rasmi wa Ajira Portal chini ya TAMPRO kwa ajili ya vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ibariki TAMPRO, ibariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Asante sana kunisikiliza.
Nashukuru sana kaka. Asante sana.
Naam, shukrani sana Mheshimiwa Waziri. Hivi sasa kama alivyoelekeza ni uzinduzi wa poto hii ambayo kwamba anaizindua rasmi siku hii ya leo tarehe 27 Machi 2022. Tunashukuru pia vile waziri ameliangalia ile jambo akatuambia, bwana, kweli vijana madishi yameyumba. Hadi watu wanatembea na mapanga kwenye briefcase, madishi kweli yameyumba. Lakini na sisi pia tukapigwa madongo humu humu ndani. Tunazembea ikiwa tumeshaajiriwa na unatafuta ajira huku umevaa t-shirt ya Yanga ama ya Simba. Wewe unakwenda kuomba kazi ya kuwa manager alafu umevaa t-shirt ya Manchester United.
Sasa hata unaje hapa click. Hawata click.
Na projector. Unahitaji mic? Naam, nafikiri hapo ndio mambo yanakaa sawa kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa poto hii.
Unaweza ukaipeleka mouse kwenye
Takbir. Takbir. Takbir.
Tayari. Ndugu zangu, ndio nimezindua Ajira Portal rasmi sasa. Sasa imekuwa ni jambo la heri. Vijana naona find job made easy. Kuna hizo na nini, nadhani mtaalamu hata baadaye anaweza akatupitisha hapa jinsi gani tutaweza kuingiza information zetu zingine, kama kuna ku-upload kuna nini. Basi naomba niwashukuru sana sana jamani, asanteni sana.
Tunakushukuru Mheshimiwa, lakini kabla hatujakupa ruhusa ya kuondoka katika ukumbi huu, tunakuomba ukirudi katika kiti chako pale kwa ajili ya group photo ya pamoja tu, alafu tupate kumruhusu Mheshimiwa arudi zake katika majukumu mengine. Kwa hiyo kwa meza hii tafadhali ningeomba wote tusimame pale nyuma ya Mheshimiwa kwa ajili ya group photo hiyo, na mimi mwenyewe nisijisahau.